Ibada hii ya misa tunashirikiana na hawa wakuu wa Arsenali ambao tumekuja kushirikiana nao wakimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ni vizuri kushukuru Mungu kwa kila jambo. Aidha tunasemanga aidha ni mazuri, ni mabaya, kunaenda kwepesi, ni kugumu, tujifunze kushukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa njia kipekee ndio maana hawa wakaamua kuja kushirikiana nasi siku ya leo wanapomshukuru Mungu. Unajua, acha niwapatie mfano kwanza. Kuna wanyama wawili napenda sana. Kuna kuku na kuna ng'ombe. Kwetu nilikuwa mfugaji nikiwa mdogo, kwa hivyo naelewa sana mambo ya wanyama, kuku na ng'ombe. Na siku moja nakumbuka tukifunzwa shuleni tukiwa wadogo, tulikuwa tunafunzwa na hawa wanyama wawili. Angalia maji. Kati ya kuku na ng'ombe, nani anakunywa maji mengi? In fact, ng'ombe anaweza kunywa maji hata mitungi mbili. Kuku hata akimaliza hata kuota kikombe ni Mungu, ni bahati tu. Lakini sasa tulikuwa tunafunzwa kwamba ng'ombe atamaliza kunywa maji hata mitungi mbili achomoke aende. Lakini kuku ati akinywa hata kijiko kamoja, kwanza ataangalia tu ashukuru Mungu. Na sasa ni kijiko tu kamoja. Angalia tena nyuma. Angalia kuku na ng'ombe tu tena. Kuku per day hawezi taga zaidi ya yai ngapi? Moja. Ng'ombe, kuna ng'ombe unaweza pata anakamuliwa hata maziwa lita 20, 30. Kama kwetu hata kuna ng'ombe anakamuliwa per day hata lita 40. Kuku ili haka kae kamoja tu atataga. Umeshaiona kuku akitaga, atapiga makelele kila mahali, hata wewe ulikuwa umelala utaamka kama yai kamoja. Ng'ombe mwenye ataenda akamuliwe lita 40, akikamuliwa ataenda alale hana shughuli. Kuna watu wengine kama sasa hii wiki kuna katimu jana kalishida, katapiga makelele hii wiki. Acha niwaambie. Katapiga makelele na saa hizo ni kayai tu, ni kamechi kamoja tu ameshinda. Na watapiga makelele hujaiona. Hujaiona kitu kama hiyo. Yaani kuna watu wako hivyo, ka kitu kadogo hivi lakini ile makelele mtapigiwa. Na yenye iko na maziwa lita 40 imetulia tu, haina shughuli. 40 na imetulia tu. Ndio maana tunafunzwa umuhimu wa kushukuru. Si wakati wenye tu umepata tu kai, hata ukiwa na mingi jifunze kushukuru. Na ndio maana tunashirikiana na hawa katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na neno letu siku ya leo linatufunza, sitaki kuongea sana kuhusu Man U. Mimi unajua sitaki kutaja timu hapa mimi. Mimi sipendi kutaja timu ovyo ovyo, mimi sitakangi kutaja.
Wanamshukuru kwa sauti za kupendeza, na sisi tumshukuru kwa zawadi alizotupa. Njoni. Alfajiri ya kupendeza ni siku njema, siku yenye baraka. Jua limekwisha chomoza, laamsha wote waliolala. Ndege nao wanalialia kumshukuru Muumba. Njoni, njoni baba, mama na watoto, njoni wote mbele za Bwana.